Ifuatayo ni taarifa fupi ya mradi tangu ulipoanza mwaka 2013. Jiji la Arusha ilianza mchakato mwaka 2013 na 14 na hatimaye walengwa kuanza kulipwa mwaka 2015 16. Tuliibua jumla ya walengwa 11,338 na mpaka sasa tuna walengwa 4,574 ambao ndio wanapokea malipo kwa jiji la Arusha kwa mitaa 70 kati ya mitaa 154. Kati ya walengwa hao 4,574, 2,948 wanalipwa kwa njia ya cash kama tutakavyolipa leo, na wengine 1,626 wanalipwa kwa njia ya mtandao kwa kutumia benki na simu. Ndugu mgeni rasmi, malipo haya kama tunavyojua ni malipo ya mwisho kwa muda wa miaka 5 kabla hatujaingia awamu ya pili, ambayo tutalipa kwa jumla ya shilingi milioni 90,168,000 kwa walengwa 2,948 wanaolipwa kwa keshi kwa jiji la Arusha. Ndugu mgeni rasmi, kwa kuwa tunamaliza malipo haya, sisi tunapenda kumshukuru sana Rais John Pombe Magufuli kwa kuwezesha TASAF na wananchi wengi wameweza kujikwamua katika hali ya kiuchumi. Kweli au sio kweli jamani? Lakini pia tunapenda kushukuru uongozi wa jiji la Arusha akiwepo mkurugenzi pamoja na mkuu wetu wa wilaya kwa usimamizi mzuri kwa muda wa miaka 5, na fedha hizi zimeweza kuwafikia walengwa na kuweza kufanya shughuli mbalimbali. Bila kuisahau idara ya maendeleo ya jamii wameweza kuhamasisha vikundi vidogo vidogo kwa walengwa wetu, na TIKA pia watu wameweza kupata matibabu kwa kutumia kadi kwa bei rahisi. Ndugu mgeni rasmi, nakukaribisha sasa uweze kuongea na walengwa wa TASAF wa kata ya Sokoni na Sinoni. Na kabla ya kuongea na walengwa, kuna walengwa wachache walipenda kutoa shukrani kwa ufupi kabisa ili uweze kuongea naye upate uhalisia katika jamii zetu. TASAF oye!
TASAF oye! Awali ya yote namshukuru John Pombe Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5, kwa kutuletea TASAF. Awali ya yote tulikuwa tunateseka sana sisi watu wa hali ya chini. Kwa muda huu uliotumia pesa za TASAF, watoto wetu wanaenda shule vizuri, wanavaa vizuri, pia wanakula mlo unaostahili. Basi sina budi kumshukuru Rais Magufuli. Nitamshukuru Rais Magufuli pamoja na uongozi wote kuanzia ngazi ya shina hadi ya wilaya, ya mkoa hadi kwa Magufuli. Pia nitazidi kuomba Rais Magufuli adumu katika uongozi wake ili watoto wetu waendelee kusoma vizuri, elimu bure. Pia kutusaidia na hizo fedha. Baadhi ya watu tulikuwa hatuna hata kitu chochote, lakini sasa hivi mama, nikichukua hicho kidogo naweza nikanyanyua karai kichwani nikatembeza hata viungo vya mboga, napata kidogo mahitaji. Mtoto amepata daftari, amepata sweta la shule, amepata na kalamu. Basi sina budi kumshukuru Rais Magufuli.
Kwamba nimefanya nini katika TASAF. Jambo la kwanza, TASAF mimi imenisaidia kitu kikubwa sana hapo mwanzoni wakati imeingia. Mimi nilikuwa mgonjwa taabani, wa kuugulia hapo chini kama mjinga. Yaani nilivyoipata ile hela ya TASAF ilinisaidia kwa matibabu, kupima nijue daktari anasemaje katika afya yangu. Nilikiri mwenyewe kwa ulimi wangu nikasema hata serikali ni ndugu. Hata serikali ni ndugu. Mpaka leo hii nakiri nikisema serikali ni ndugu. TASAF hiyo hiyo ilinisaidia kwenye matumizi ya nyumbani na watoto ambao ni yatima wawili wako pale, ilinisaidia sana kwenye mambo ya shule. TASAF hiyo hiyo iliwahi kunifungulia mradi wa kuku. Mradi huu kwa kweli niliupata na uliborosheka vizuri sana. Paliponiangusha kidogo ni pale nyumba ni za kuhamahama. Lakini hata hivyo nikaendelea na mradi wangu. Hapa ilivyosimama huu muda uliopita mrefu kidogo, hali ya maisha ilikuwa mbaya kidogo. Zile kuku zilipungua kiasi fulani, ndio kilicho ni affect kidogo. Hivi ninashukuru John Pombe Magufuli mheshimiwa wetu pamoja na wakuu wake na wachini wake. Mungu awabariki, kiti walichokalia kikae vizuri na kidumu vizuri katika chama hiki chetu cha Mapinduzi. Ningeomba kama kuna uwezekano watu wa TASAF Hata tuongezwe kidogo, maana kitamu jamani ni kitamu. Asante sana, mimi si mjuzi wa kuzungumza sana, hapo ni kwamba nimefikia mwisho.
Nimekuja kwenye hii kata hapa ya Sinoni na Sokoni 1 kwa ajili ya kuwa mnanufaika na mradi huu. Najua sio nyie peke yenu, lakini mnazo familia zenu, mnao ndugu zenu ambao kimsingi TASAF inakuja kwenye familia hizo kwa ajili ya kuwanufaisha. Mradi huu unapokamilika, ninajua kwamba wapo baadhi ya walengwa ambao kidogo watakuwa wamejikwamua kutoka pale ambapo walikuwa wakati mradi unaanza na kufikia siku ya leo. Kweli uongo? CCM oye! Lakini wapo wengine ambao bado hali zao hazijafikia, hazijakidhi kigezo ambacho kwa msingi wa TASAF wanatakiwa kuwa wamefikia. Lakini niseme tu kwamba wale ambao bado hali zao zinahitaji msaada, bado serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi kwa maelekezo yetu ya chama tutaendelea kuwaangalia katika awamu inayokuja ya TASAF. Lakini kubwa zaidi pia, awamu nyingine inayokuja ya TASAF itaongeza idadi kubwa sana ya wanufaika na mitaa mingi zaidi. Safari hii baadhi ya mitaa ilikuwa haijaingizwa kwenye TASAF, lakini inayokuja mitaa yote itaingizwa kwenye TASAF. Hii ni kwa nini? Ni baada ya sisi kusikia vilio vya walengwa ambao hawakupata fursa kwenye awamu inayoisha kwamba na wenyewe walistahili kuingia kwenye mfumo huu lakini hawakupata fursa. Kwa hiyo chama kimesikia na kimeelekeza serikali, na awamu inayokuja mitaa yote sasa itaingia kwenye TASAF.
Jua huu ni mwaka wa nini jamani? Mwaka wa nini? Sio uchaguzi. Mimi niwaombe sana. Hizi kaya maskini 4574, na leo tunaongea na kata mbili hapa. Mimi niwaombe sana ambao mnakwenda kupata hizi fedha, naombeni mkazitumie vizuri. Hizi sio fedha za kwenda kunywa pombe. Yaani ukipata hizi eti unaenda kulewa, sio nia na makusudio ya Mheshimiwa Rais wetu. Zimetengwa fedha nyingi, bilioni 1 milioni 900 kwa jiji la Arusha. Sasa leo tunamalizia milioni 90.1. Niwaombe watu wa mitaa hii inayohusika, kata hizi mbili, watatoa kwa jiji zima, lakini leo tuko kwenye mitaa ya kata hizi mbili hizi, Sinoni na Sokoni 1. Niwaombe sana, nimeshukuru sana, na sisi tutazipeleka salamu hizi serikalini, akina mama ambao mmekuwa mashahidi hapa kwamba leo serikali ni ndugu wa karibu kuliko ndugu. Uongo ukweli? Leo serikali hii inakupa kimtaji kidogo 20,000 40,000. Unaweza usione wewe mwingine si mtaji, lakini kwa watu ambao ni wahitaji kama hawa akina mama, akina baba hawa, ni hela ambayo inaweza ikaanzisha mradi mdogo mdogo. Uongo ukweli jamani? Na watu wakaanza kupata hela ya kula, hela ya kujikimu, nauli ya mtoto kwenda shule na kadhalika na kadhalika. Na nyingine mnasomesha eh?
Na kesho kutwa utakuja kuajiri mtoto wangu.
Ni kweli mama. Pigeni mama makofi. Kwa mimi niwaombe sana kwamba ili ilani itekelezwe vizuri, hebu hii hela ikakusaidia we mama, we baba, ikakukomboe. Kama serikali pamoja na mambo yote ilionayo, kusomesha watoto elimu bure, kutengeneza mabarabara, kuleta madawa na kadhalika, bado imetenga bilioni 1 na milioni 900 kwa ajili yako. Hebu kaa chini, fikiria hiyo hela ingeenda kutumika kwenye mambo mengine, si ndio hivyo eh? Lakini ninyi ni muhimu sana, ndio maana mmetengewa hizo fedha. Mheshimiwa Rais wetu anawapenda, anawajali, anawatambua sana nyinyi watu wahitaji. Sasa kazi kwako. Hii ikatusaidie sana, na nimefurahi watu wa maendeleo ya jamii wamesema Nimejaribu kufundisha ujasiriamali, namna ya kujiwekea akiba. Sasa kazi kwenu. Ukila huo mtaji ukamaliza wote, umaskini huu utaendelea kutuzunguka siku hadi siku. Nimeshukuru mama amesema hizi fedha ana uwezo wa kwenda kuuza ndizi, mboga mboga, viungo vile vya mboga na kadhalika. Hayo ndio makusudio ya serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Ambaye hapendi hivyo aondoke.
Hapana mwanangu.
Lakini niwaombe sana ofisi ya mkurugenzi wa jiji, tuangalie wale watu wenye sifa. Kule nyuma kulikuwa kuna kaya, kulikuwa kuna harufu ya kaya na zile zingine kaya ambazo hazina sifa, si ndio hivyo eh? Kwamba wenye viti wale tunajua wengi walitokana na upande ule, walikuwa wanatusokota. Ameongea vizuri katibu wa chama. Wale wa sasa hivi tunawamudu, wakitusokota si tunawasokota mara mbili. Kwa hiyo mimi niombe
Wakisokota tunawapasha.
kabisa mama, niombe sana watu wa maendeleo ya jamii, mratibu uko hapa, hakikisheni hizi kaya hizi ni zile kaya zenye sifa.
Ni ukweli, mnaficha nini?
Na niwaombe wananchi wa hapa wa Sokoni wana Sinoni, kama unafahamu kuna mtu hana sifa anachukua hizi fedha za TASAF, taacha namba ya simu, sawa eh?
Sawa.
Na watu ambao hawana sifa ni wale watu wanaojiweza, ana ajira yake, anafanya shughuli zake, yeye sio maskini kama ninyi ambao mko hapa, sio muhitaji.
Na kweli.
Wale naombeni muwaseme. Hatuwezi kuwa tunawapa watu wenye uwezo fedha, lakini wale ambao hawana uwezo tumewaacha. Hiyo ni haki jamani?
Sio haki.
Mheshimiwa Rais wetu hiyo hataki. Mimi mwenyewe hapa sitaki. Sasa naomba nisaidie taarifa. Taacha namba ya simu tuone. Lakini pia TASAF kuna miradi mbalimbali. Ndugu katibu wa chama, TASAF pia ina miradi mbalimbali. Kuna zile fedha za miradi mbalimbali. Tumeshuhudia jiji la Arusha wamejenga uwanja kule Kimandolu, inaitwa shule msingi. Wamejenga ukuta, daraja mbili pale, wamejenga uzio wa kituo cha afya. Nimeambiwa hapa kuna mifereji inajengwa. Naijua hiyo mifereji? Walmokea ni wapi?
Ni
Sasa mimi niombe mratibu, ile mifereji tendaji yuko wapi? Nendeni mkaangalie ile mifereji iwe imekamilika. Kama haijakamilika tatizo ni nini, ili mwisho wa siku wananchi hawa wa Sinoni na Sokoni wana maeneo mengine tufaidike na hii miradi. Sawa? Kwa mratibu tusaidie. Na miradi hii inavyotekelezwa sasa hivi, mwenyekiti wa serikali ya mtaa aambiwe, ahusishwi, chama wako mpaka ngazi ya chini, ngazi ya shina, tuwashirikishe wajue miradi hii, wao ndio wenye serikali. Sinoni oye! Kwa niombe sana mratibu, tuangalie miradi ile ya barabara, vivuko na hii mifereji. Tunataka tuone thamani ya fedha,
kwa ajili ya watoto wanaenda shule.
thamani ya fedha ionekane na iwe bora. Yule injinia wako yuko wapi? Leo hayupo. Kama kuna mwenyekiti sasa hivi na chama chetu pia naye hatutamwacha, tutamchukulia hatua, taratibu zipo, ili nini? Tuhakikishe hizi fedha hizi tunapata matokeo chanya kwenye hizi fedha zote za miradi hii ya TASAF kwa ajili ya wananchi wetu, lakini kwa ajili ya taifa letu. Sinoni oye!
Oye!
Na jambo la mwisho, nakumbuka nilizindua TASAF kupitia mtandao, ulipaji inaitwa uhaulishaji kwa njia ya nini, mtandao. Lakini bado watu wanaolipwa kwa njia ya mtandao ni wachache sana. Kwa nisaidie hapo mkurugenzi wa jiji. Kati ya watu 4574 ni 1626. Hawa ni wachache sana. Kwa hiyo niwaombe huko tunakokwenda, Fedha zitapitia kwenye mitandao. Mnajua mitandao eh? Ni ipi hiyo? Ni kwenye simu, sawa eh? Hebu wangapi wana simu hapa? Sasa kwa nini hawa hawajasajiliwa huko kwenye mtandao? Majina yanatofautiana. Na vitambulisho vile vya NIDA. Namba mnazo eh? Tumie namba zile zina majina. Haya. Mimi maelekezo yangu, tutoe fedha kwenye cash, kwenye taslim, zipitie kwenye nini jamani? Kwenye mitandao ili kuhakikisha fedha zinawafikia walengwa. Kwa hiyo niwaombe ninyi wanufaika, tusajili namba zetu kama mna zile namba, tuhakikishe majina yanafanana. Majina uliopeleka TASAF hakikisha yako kwenye simu yako, kwenye usajili wa simu yako. Vinginevyo na kwenye vitambulisho vile vya taifa vya NIDA vile, usibadili badili jina.
Anza kwa
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.